Kariuki, KTN News.
Meanwhile, a day after his chopper was pelted with stones in Kipsangui Soy constituency, former Prime Minister Raila Odinga has claimed the attackers wanted him dead. Speaking in West Pokot, Raila said political competition was not enmity and that whoever is defeated should accept defeat. Raila held several rallies at Alale, Lomut and Ortum on the second day of his Rift Valley tours. Elvis Kosgei with that story.
Raila Amolo Odinga, the Azimio la Umoja flag bearer, and his brigade took West Pokot County by storm a day after Kipsangui stoning incident. Raila allies condemned the incident and asked security agencies to move with speed and arrest the perpetrators of the heinous act.
Jana mimi naona kitu vitu vioja. Vijana wanakuja, sisi tumekwenda tu pale kwa maiti kwenda kusema pole kwa jamii. Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe.
Ile tuliona kwa TV tano jana, hiyo ni ujinga ya watu wachache na isisambae kokote Kenya mzima. Polisi washike hiyo ukora.
Tunataka uchaguzi wa amani, hatutaki fujo yoyote kama ile ilikuwa miaka ile iliyopita.
Msije mkachukua hatua kwa vitendo tulifanyiwa jana. Mambo tulifanyiwa jana tumewachia idara ya usalama na tumewachia Mungu ambaye yuko mbinguni.
Mimi naingia ndani ya ndege. Kienda ndani ya ndege naona mtu pale anarusha mwamba kubwa, amebeba jiwe kubwa anarusha hapo kwa ndege. Mimi naangalia kitu inakuja, jiwe inakuja na kuna mahali ya kwenda, inakuja pa! Na mimi nashangaa kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi, lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani, niambia bwana wewe, mbona wewe unataka kuua baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuua baba yako ya nini? Kitu gani hii? Si ni shetani? Sisi tumesema tunataka Wakenya ndio wawe waamuzi. Ikiwa kama Wakenya watakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda, vile tutakushinda, wewe chukua virago vyako enda nyumbani.
In Ortum, Odinga promised to bring President Uhuru Kenyatta to open the cement factory ahead of August succession polls.
Naona hiyo tu cement factory. Si cement factory. Simulilia lia sana mara mingi zaidi. Sasa ako tayari. Niambie Uhuru atakuja hapa kuzindua kirasmi kabla hajatoka kwa ofisi. Na nitakuja na yeye.
Na Kalonzo Lomut, mujue ushindi umeingia Kenya hii kwa watu walio safi, wali wenye nia nzuri kabisa.
Mkutano yako ya kwanza State House iwe ya wazee wa sehemu hii ya kuleta amani. Baba, sisi hatutaki bunduki area hii, tunataka dams, tunataka maji, tunataka maendeleo, watu wetu waishi kwa amani.
On Sunday, the Azimio Brigade will head to Lodwar, Turkana.
The Azimio la Umoja Brigade took their campaigns to the county of West Pokot in a champ offensive tour to woo voters ahead of the August 9 general elections. Elvis Kosgei, KTN News, Ortum area, West Pokot County.